Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetoa maagizo kwa upande wa mashtaka katika kesi inayomkabili mbunge wa Kawe Halima Mdee. Mahakama hiyo imeutaka upande wa mashtaka kuhakikisha wanaleta mashahidi waliobaki katika kesi ya kutoa lugha chafu inayomkabili Mdee ili iweze kuisha kabla ya mwaka huu 2018. Awali wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita amemweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini shahidi Abdi Chembea hakufika mahakamani kwa kuwa kesi hiyo ilipangwa siku ya sikukuu. Hakimu Simba amesema kuwa hawawezi kumlaumu shahidi kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za kisheria inapopangwa siku ya mapumziko au siku ya sikukuu, basi mshtakiwa anapaswa kufika siku inayofuata. Kutokana na hatua hiyo, upande wa mashtaka umeiomba mahakama itoe hati ya wito kwa shahidi ili aweze kufika mahakamani hapo kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Desemba 10 na 11 mwaka huu 2018 kwa ajili ya kusikilizwa ili hadi ifikapo mwishoni mwa mwaka huu 2018 iweze kuisha. Mpaka sasa mashahidi watatu wamekwisha kutoa ushahidi wao katika kesi hiyo, akiwemo mkuu wa kituo cha polisi cha Urafiki, mrakibu wa polisi Basteba Kasanga. Mdee anadaiwa kutenda kosa hilo Julai 3, 2017 maeneo ya ofisi za Chadema zilizopo mtaa wa Ufipa, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo anadaiwa alimtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba anaongea ovyo ovyo, anatakiwa afunge breki, kitendo ambacho kingeweza kusababisha uvunjifu wa amani.